Asante kwa kujiunga nasi, asante kwa kuichagua Clouds TV, na muda huu kumbuka ni muda wa Clouds Habari, na nipo hapa makususi kabisa kukupeleka viwanjani. Jina langu Jacob Mbuya. Baada ya sakata la wadhamini wa klabu ya Yanga, kampuni ya GSM kutishia kujiondoa katika baadhi ya majukumu ikiwemo kulipa mishahara ya wachezaji, wanachama wa Yanga waijia juu uongozi wa klabu hiyo, na mamia ya wamejitokeza kumwaga aliyekuwa mwandishi nguli wa habari za michezo nchini Asha Muhaji aliyezikwa jioni ya leo katika makaburi ya Mwinyi Mkuu yaliyoko Magomeni jijini Dar es Salaam. James Tupatupa yeye anakuja na taarifa zaidi.
Sintofahamu iliyotokea jana katika mitandao ya kijamii kuhusu waraka wa wadhamini wa klabu ya Yanga GSM umefungua ukurasa mpya mapema leo klabuni hapo.
Tumepata mfadhili anataka sisi asaidie timu yetu iende klabu bingwa ikashiriki mashindano makubwa. Wao wanataka kugeuka ili sisi tusiweze kushiriki, Simba waendelee kuwa juu tu.
Kwa naomba viongozi kama wameshindwa kuongoza timu watuachie, tuna GSM wetu, kwa sababu leo mwanzo tulikuwa tunakula matembele, sasa hivi tunakula vidali, afu turudi tena kwenye matembele. Hii inakuwa sio vizuri.
Barua hiyo iliyosambaa mitandaoni jana imewalenga baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga kuwabugudhi wadhamini wao wa kampuni ya GSM yenye dhamana ya kusambaza jezi za timu kutofanya kazi zao kwa nafasi, wakati wao wakifanya zaidi ya makubaliano, jambo lililowafanya viongozi wa matawi ya Yanga kukutana na kutoa kauli moja.
Sasa mtu wa design hiyo, mtu wa aina hiyo ambaye anatoa rasilimali yake, rasilimali pesa, rasilimali watu kwa ajili ya kuifanya taasisi yetu isogee, alafu wanatokea watu wachache ndani ya kamati ya utendaji wanaona kwamba huyu mtu anafanya vitu kinyume na utaratibu au kinyume ya mkataba, basi tunaona hao watu inawezekana si watu rafiki, inawezekana hao watu ni miongoni mwa wale tunaopambana nao, kwa sababu ndani ya Yanga tunajua tuna maadui ambao wanatusakama.
Hata hivyo, uongozi wa Yanga kupitia katibu mkuu wake David Ruhago ameahidi kulitolea ufafanuzi jambo hilo linaloendelea klabuni hapo na kuwaomba wanachama watulie.
Ya kikubwa ninachoweza kusema ni waombe tu wanayanga wenzangu wote wawe watulivu. Muda sio mrefu klabu kama klabu kupitia kwa mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla utatoa tamko rasmi kuhusiana na hizi sintofahamu. Kwa hiyo tunachowaomba sana ni wawe watulivu.
Kuhusu kuvuja kwa sauti za baadhi ya wachezaji wa Yanga wakilalamika kutotendewa haki katika mgao wa milioni 200 fedha walizoahidiwa na mdhamini wao GSM endapo ataifunga Simba Sports Club, Dr. Ruhago amekuja na majibu haya.
Hii ni swala la hamasa kwamba nani amepata na migao ilivyokwenda na mtoa zawadi kama alitoa na akawapa, ni katika namna ya kuboresha, lakini haipo kwenye mkataba mahali popote wala nini. Sasa hilo linalotembea kwenye mitandao na nini kwamba huyu kapewa nini kapewa nini, ni mambo ya kawaida katika namna ya kuhamasisha.
Safari ya mwisho ya mwandishi nguli wa habari za michezo nchini Asha Muhaji aliyefariki jana mchana baada ya kuugua muda mrefu imehitimishwa leo katika makaburi ya Mwinyi Mkuu yaliyopo Magomeni. Kabla ya hapo, dua ya kumwombea ilifanyika nyumbani kwao Kijitonyama na kuhudhuriwa na wadau wengi wa michezo akiwemo rais wa TFF na salamu za rambirambi zikitolewa na katibu mkuu wa TFF Kidao Wilfred.
Kikubwa kwake ilikuwa ni maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo leo tumempoteza mmoja wa waandishi nguli, waandishi waandamizi ambao maisha yao ya kila siku ilikuwa ni mchezo wa mpira wa miguu.
Wakati wa uhai wake, Asha aliwahi kuwa afisa habari wa Simba Sports Club. Hapa Haji Manara pamoja na Salum Mkemi wanaelezea jinsi walivyoguswa na msiba huo.
Amenipa ushirikiano hivi kwamba yeye hakuwa afisa habari wa Simba. Wengine labda naona Haji kawa maarufu angetengeneza ka jealousy fulani hivi. Yeye kwake yani ndio kwanza ukitaka kugombana na Asha wewe mseme Haji vibaya. Aina ya mtu ambaye kusema kweli wa ajabu sana.
Habari ambao ni mahiri kwa wanawake, yeye anaweza kuwa sema ni namba moja. Ni dada ambaye hata kumsikia aje alivyokuwa anamuelezea, hana nongwa, mcheshi, anaongea na watu wote. Ni mshabiki wa Simba kindakindaki, ni mwanachama. Lakini sisi watu wa Yanga pia wanatupa ushirikiano wa hali ya juu tulikuwa tunauhitaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Barcelona kuwatoa wachezaji watano katika mabadilishano ya kumpata mshambuliaji wa Inter Milan Lautaro Martinez. Taarifa zaidi huyu hapa Master Tindwa.
Mabingwa watetezi wa La Liga, klabu ya Barcelona imeonyesha ipo tayari kuwatoa wachezaji watano ili waweze kumnasa mshambuliaji wa Inter Milan Lautaro Martinez. Miamba hiyo ya Katalunya wana mpango wa kuwaondoa wachezaji kadhaa ili kupunguza gharama za mishahara kutokana na hali ya uchumi iliyosababishwa na mlipuko wa virusi vya korona. Kwa mujibu wa jarida la Corriere dello Sport, Barcelona inataka kuua ndege wawili kwa jiwe moja kwa kuwapa International Milan Arturo Vidal, Arthur Melo, Jean-Claude Todibo, Carles Alena pamoja na Nelson Semedo ili wapewe Lautaro Martinez. Barca kwa miezi kadhaa imekuwa ikihusishwa kutaka huduma ya Martinez mwenye kipengele cha mauzo ya euro milioni 103. Anapendekezwa kwenye nafasi ya kuwa mrithi wa mshambuliaji Luis Suarez. Taarifa nyingine zinadai zaidi wa wachezaji watano wataihama Barcelona majira yajayo ya kiangazi, akiwemo Antoine Griezmann, Ivan Rakitic, Philippe Coutinho, Samuel Umtiti pamoja na Martin Braithwaite.
Asante kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Jacob Mbuya, asante sana Harris Kapiga, usiku mwema.